Kuna somo niliwahi kulielezea nikasema kwa habari ya madhara ya kuota unakula ndotoni. Na watu wengi wameaminishwa kwamba ukiota unakula ndotoni, ukiamka lazima uingie kuomba, kwa sababu ni wachawi wanakuwa wanakulisha vyakula. Ila leo acha nikupe maarifa mengine mapya yatakushangaza. Na kwa nini yakushangaza? Kwa sababu si umesha kalili na unajua kabisa, yani nikiota nakula tu ni wachawi. Sikiliza, kuna baadhi ya vyakula ni vyakula vya kimungu. Na ukiota ndoto hiyo usianze kukemea, mshukuru Mungu kwa sababu kuna kitu Mungu anakufanyia. Naanza kutaja vyakula ambavyo ukiota kwenye ndoto unakula, ukiamka usianze kugombana navyo. Chakula cha kwanza kabisa ni nyama. Nyama hii, najua umekalili kwamba nyama lazima uombe, ni uchawi. Anza kwanza kurealize. Kuna mtu anaota ndoto anakula nyama ya kuku. Huyu mtu haletewi na wachawi, mchawi akuletei kuku. I'm telling you. Mkakati na mfumo wa mwanadamu kupewa chakula cha kuku ulikuwa ni wa Mungu mwenyewe. Mungu aliwapatia wana wa Israeli kwale jangwani wakala pamoja na mana. Kwa nini aliwapatia kwale? Kipindi hicho yamkini kuku hawakuwepo. Yamkini walikuwepo lakini hawakuwa nao kwa wakati ule. Kwa Mungu akawaletea kwale, ni jamii ya kuku wanaoishi polini. Lakini sikiliza sasa kwa makini. Ukiona unakula nyama ya kuku na umeifahamu ni nyama ya kuku, nakwambia omba, ila usiombe kana kwamba umelishwa chakula na wachawi. Nisikilize tena. Aina ya nyama nyingine ambayo hutakiwi kuomba ni nyama ya paja. Paja huashiria manono ambayo Mungu ameyaweka mbele yako. Kwa hiyo hata kama umeota ni nyama ya paja ya ng'ombe, nyama ya paja la mbuzi, lakini paja maana yake ni faraja za Mungu kwenye maisha yako. Sasa angalia hapo, usije ukaota tu unakula paja la mtu, mguu wa mtoto, no. Lakini paja la mbuzi maana yake ni manono ambayo Mungu amekusazia kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Chakula cha pili, acha nikushangaze, pilau sio ya kukemea. Pilau maana yake ni Mungu anakuandalia kicheko kwenye maisha yako. Kuna mtu mwingine unaweza ukaota unakula pilau, kumbe ndo ndoa yako inakuja. Kuna mtu mwingine anaota anakula pilau, kumbe yale maumivu na mateso na dharau ndo mwisho wake. Chakula cha tatu, ukiota unakula mkate. Mkate ni chakula cha kimungu. Kwa lugha rahisi naweza kusema mkate ni neno la Mungu. Kama Yesu alijitambulisha yeye ni mkate wa uzima, maana ukiota unakula mkate ni kama kufundishwa jinsi ya kuendea njia za Mungu. Kwa hiyo sio unaota unakula mkate, mchawi hawezi kukununulia mkate akulishe. Yaani hivi vitu nakwambia vishike, weka akilini. Chakula kingine, keki. Ukiona keki mbele yako au unakula keki, maana yake kuna jambo la ahadi ambalo Mungu alikuahidia na unaenda kutimiziwa. Kwa hiyo ukila keki hamna shida ya kupambana sana. Ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Chakula kingine, mayai. Ukiona unakula mayai tena mazuri, maana yake ni Mungu anakuonyesha kwenye mizunguko yako kuna riziki inakuja. Kwa sio ndoto ya kwanza kukemea, oh, nimekula mayai ya kwale, nimekula mayai ya kanga. No, angalia tu ni kwamba inategemeana na kiumbe yupi aliyozalisha yale mayai, ndio aina ya kitu ambacho Mungu anakusemesha kinakuja kutokea kwako. Kwa anayekula mayai ya kanga ni tofauti na kwale, anayekula ya kwale tofauti na ya bata, anayekula ya bata tofauti na ya kuku. Yote pia yana maana kwenye ulimwengu wa roho. Siku moja nitakuja kuelezea hapa. Lakini zaidi ya yote sasa pia kuna aina ya vinywaji unaweza ukanywa kwenye ndoto. Kinywaji cha kwanza ambacho ukinywa hahitaji kukemea ni maziwa. Biblia inasema aliahidia wana wa Israel kuirithi nchi yenye asali na maziwa. Na hata mtu aliyeokoka yeye ameahidiwa kupewa maziwa yasiyogoshwa. Kwa maziwa kumbe ni kitu cha kimungu pia. Lakini vile vile kuna au ukiota unakunywa juisi. Juisi yenyewe sio ya Azam, au ukiota unakunywa juisi. Juisi yenyewe sasa isiwe Ufresh au Sayona, au Pepsi. Mtu anayeota anakunywa juisi ya miwa, na kuhakikishia mtu huyu anakuwa ana karama kubwa ya kimungu na iko kwenye uwezo wa ulimi wake. Anaweza akaomba vitu vikatokea, anaweza akatamka vitu vikatokea. Kwa hiyo kazi ni kwako.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuniona, unaweza ukashare, ukasubscribe, ukalike na ukacomment kwenye YouTube channel yangu, na ukapendekeza pia ni ndoto ipi ambayo unatamani niweze kuifasili kwa utukufu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.